Nimemkuta mme wangu hana nyumba, ila aliponioa tu akajenga. Je, nikiachwa nina haki ya kudai ile nyumba? Ni mimi mama kaishia tu hivyo, sijui mama nani huyo. Naam.
Kama ulishiriki kwa maana ya kuchangia chochote katika ujenzi, kwamba ulichangia pesa au ulitumika katika kujenga, ulibeba zege, ulifanyaje, ulisimamia mafundi, kuna asilimia itabidi upate. Lakini kama wewe ulikuwa tu unakaa nyumbani, kutokana na neema ya kukuoa wewe akapata kujenga nyumba, wewe unapika huko chakula mnakula wote, alafu naomba bwana tuhamie nyumba mpya, hapa utapewa tu saraha jamila, lakini wewe sio kwamba hiyo sehemu mtagawana. Atakupa tu kiasi ambacho cha kutoka kitoka nyumba basi, lakini hakuna, wewe huna haki, yani si sehemu ya hiyo nyumba, sio maana kuna zile itikadi kwamba kwa sababu mimi ulinioa ukiwa hujajenga, kwa hiyo umejenga ukiwa na mimi, basi tugawane sawa kwa sawa. Katika Islamu haifundishwi hivyo.
Naam.
Haki ya mtu itabaki kuwa haki ya mtu, kwa sababu mali za mume zitabaki kuwa zake na mali zako wewe zitabaki kuwa zako, na mali za mume zitakuwa zenu maadamu mko katika ndoa. Lakini mkishaachana, wewe ipo sehemu yako utakayopewa sawa na haki ya ndoa itakavyotaka kwa mujibu wa sheria za Kiislamu.
Naam, asante mwalimu.